Ubalozi wetu nchini Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Simbachawene, ndio balozi wetu kule, Stephen Simbachawene anafuatilia hilo swala kwa karibu sana. Kwa kweli Watanzania wachukue tahadhari zote, kwa sababu huwezi kujua saa ngapi utakuwa wapi, lakini unavotoka kwenda kwenye shughuli zako chukua tahadhari za kina kabisa, lakini pia uwe na mawasiliano ya karibu na ofisi za ubalozi kwa ajili ya lolote lile. Tuna diaspora kubwa sana Tanzania, ya Watanzania nchini Kenya, na wako katika maeneo tofauti tofauti, lakini wengi wao ni wafanyabiashara ambao wako wanaendesha shughuli zao za biashara kule. Kwa hivyo tunachowaomba na kuwasihi ni kuwa makini, kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na pia kuweka mahusiano ya karibu. Kuna namba ya hotline pale ubalozini, wawe nayo karibu. Wakipata matatizo yoyote saa yoyote, wawepo na hiyo namba karibu ili waweze kupewa msaada. Lakini sio tu hivyo, tuna ubalozi, tuna konseli kuu Mombasa. Hatutegemei kama Mombasa pia patachafuka, lakini kama pakichafuka pia kule tuna konseli kuu. Kwa hiyo wafanyabiashara kule hususan wanaotoka Pemba, wanaofanya biashara zao kutoka Unguja kwenda Pemba na mpaka Mombasa, pia watambue hilo kwamba tunaye konseli mkuu pale ambaye ikiwa kuna tatizo lolote linatokea kwa Mtanzania pia yuko tayari kuchukua tahadhari na yuko tayari kutoa msaada.